In every sector where they are.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, amepongezwa kwa kutetea utekelezaji wa kasi cha wastani ama kiasi cha wastani cha mshahara wa walinzi binafsi. Katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha mabawabu Isaac Andabwa amesema kuwa kiwango cha mishahara ambacho kiliagizwa na Rais William Ruto wakati wa sherehe za sikukuu ya Leba Mei mwaka huu bado hakijatekelezwa hadi sasa. Andabwa amesema kama muungano hawatasalia kimya wakati wanachama wao wananyanyaswa na waajiri wanaosusia kutekeleza agizo hilo.
Nichukue hii nafasi kushukuru Dr. Francis Atwoli kwa kupigia debe mambo ya private security katika uzito mkubwa kufuatana na hii barua ambayo niko naye kwa mkono. Tumekuwa tukilalama kuhusu mambo ya non-compliance. Employers wengi katika hii sekta hawatimizi wajibu wao kama kulipa zile minimum wage as by the guidance of the government. Wote katika nchi ya Kenya wanaenda katika hii sherehe za Krismasi bila minimum wage katika mfuko, wanaenda mfuko tupu. Na haya maswali tumekuwa tukiongea tukilalama katika serikali, haswa Ministry of Labor na ile counterpart ya Interior. Hakuna haja ya serikali kutangaza mambo ya minimum wage na pande ingine enforce. Kwa wale ambao hatakuwa na implement ama wana enforce minimum wage as directed by His Excellency the President, minimum wage you cannot negotiate. Minimum wage gives a space or a platform to negotiate collective bargaining agreement. So when you deny an employee a minimum wage, you are also giving us as a labor leaders a difficult moment or a space not to negotiate collective bargaining agreement.